Harmonize hajataka kusubiri sana mambo ya bango pale kwenye bango lake aliyotuonyesha, lakini tayari jamaa yupo na bango lake kwenye shati ama tisheti ambayo ina sura ya Hamisa Mobetto. Mimi nimesema mara kadhaa hapa, yani ni mpaka Hamisa Mobetto aseme, asiposema na itabidi aseme tu. Lakini hii time pia mimi na wewe tunawaza pia viatu vya Hamisa sasa hivi vinamtoshaje bwana shemeji Kevin kule anavyoona hizi drama za Harmonize zinaendelea hapa Bongo. Ushauri wangu ni mmoja tu, kama Hamisa utaufanyia kazi haya yote nafikiri yataisha, lakini pia Kevin kama atafanyia kazi haya majanga pia yataisha. Nilishauri kama Kevin anaweza amtoe Hamisa Tanzania, aende akaishi naye huko kwao, aende akafunge ndoa na aishi naye huko, na kama watafunga ndoa asijaribu kuendelea kuishi hapa Tanzania, au ndoa zao zile wanasemaga ndoa za umbali umbali, sijui hiyo naamini haitadumu kwa sababu hapa Bongo kuna madrama mengi, ndio haya tunayaona. Jana ametokea mambo mengi sana, machache utasikia hapa Hot Chamber, na huyu ni Konde Boy na ameendelea kuwa na userious. Nimewahi pia kusema mwanetu bwana akiwa na jambo lake yeye hajaitaka kufeli. Yaani huyu Makonde bwana, sijui kama Makonde wote wapo hivi, lakini nimesikia mara kadhaa kwa Esma Platnumz ambaye ni dadake na Simba, dadake na Diamond Platnumz, amekuwa akisema pia mara kadhaa kwamba Wamakonde ni watoto ni wanaume ambao wakikupenda, yani wakikuaminia basi utaenjoy kwa sababu hawanaga mambo madogo, wana upendo ule uliokithiri. Hiyo alisema Esma Platnumz. So sijui hiki kinachoendelea kwa Konde Boy ni upendo ama ndio kiki kama ambavyo wengi wanadai, kwa wengi wanaamini tu kwamba Harmonize anachokifanya hapa ni kwamba tu amekosa kiki zile, ameona ameachana na Kajala alafu kumzungumzia kwenye mitandao imekuwa sio sana. Mimi huwa sielewi kwa sababu nafikiri tufanye kazi, watu wazungumze kazi, watu wazungumza mapenzi mpaka lini Konde? Sijui, lakini upendo wa Makonde upo kiasi gani? Yeye anaomba kuwa hata mchepuko. Central Boy TZ anasema ufala bosi kazaa naye na wewe unajidangisha dangisha hapo. Hili nalo ni tatizo. Ukizingatia Hamisa Mobetto tunajua kwamba ni baby mama wa Diamond Platnumz ambaye wamezaa mtoto anaitwa Dylan, lakini sasa hivi Harmonize na yeye pia anataka pale pale kwa boss kubwa. Kajala pia tulijuzwa kwamba Diamond Platnumz kuwahi tokea namna alitoa siri hiyo Mange Kimambi. Jamaa Harmonize naye akataka kupita pale pale, sio mbaya, sijui ndio mambo ya role model haya bana, maana Harmonize naona anafuata kile ambacho role model wake amekifanya. Jakalanda anasema mwakala wa sabu. Oh, noma sana. Tumeingia kwa mawakala tena Jakalanda. Tutakusaidia siku nyingine bana, mtu aache kwanza. Da. We Jakalanda. Huyo ni Jakalanda bwana. Anasema huyu anaaibisha sana wa Makonde wenzia, wanaonekana hawana akili kwa sababu yake, kitu ambacho sio kweli. Huyu anasema tarehe 14 si kesho, pombe tayari ashaandaa. Tutayasikia tu akimgusa Mfaransa vita ya tatu ya dunia. Jamaa anasema pia mambo ya Mfaransa wa Konde Boy, kama atamgusa basi vita ya tatu ya dunia itaanza. Anasema okay, sawa. Na natamani usikie kile ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakizungumza kwenye hili kama ushauri pia kwa Konde Boy. Wengine wanasema anawadhalilisha watoto wa Kimakonde. TZA anasema ninavyomjua Harmonize ni never give up, mpaka atampata tu. Feta anasema hii style yake ya kutongoza safari hii sidhani kama atangoa demu. Ye amuite usiku wa manane amdanganye kuna mgonjwa nikushikishe. Mila yeye anasema inawezekana tayari yupo na Hamisa, Konde sio mjinga. Huyu anasema da, sema inawezekana bana. Hii point kama inakuja hivi bana. Anasema Ndinga anasema huyu jamaa boya kweli, ushamba mzigo ndo anayefanya serikali wasituruhusu sigara bwege zetu tuzifute bila wasiwasi. Huyu anasema ng'ang'ana hadi mwisho, sifa ya mwanaume kapewa Kevin Sowax sembuse Konde la Makonde na Newala. Sema Konde la Makonde Dangote zidie. Konde sio chizi, hii imeenda. Huyu anasema aye Montaba anasema huyu anaaibisha sana. Sawa, nimeshaisoma. Kuna watu wanaamini maybe penzi la Harmonize pamoja na Harmonize tayari limetaradadi. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni wao kuweka public tu. Sema Konde ndio anaanzisha moto. Labda Hamisa anataka kidogo iendelee kubaki private. Sijui. Cox dawa yao, mtaalamu wa makomenti anasema Konde anajua sana kuvuruga mambo, hapendi kabisa amani. Chosto anasema aibu nasikia mimi jamani, Hamo tusha Mshtukia hiyo kiki. Mchina anasema Hamo, naomba niajiri kazi ya kunawisha watu kwa hii harusi. Kuna jamaa anasema kuna dada hii nafasi wanaitaka sana, Hamisa changamkia tenda. Sasa Hamisa atakuwa na wanaume wangapi kwa mfano, kama kweli ni wadada wengi wanaitaka hii nafasi, lakini unafahamu kama Hamisa pia yupo kwenye mahusiano. Sasa sijui atakuwa nao wangapi mpaka sasa hivi, kama tutabaki kwenye hii staili ya kusema changamkie tenda. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber na huyo ni Konde Boy. Mgongoni kwenye shati yake, kwenye fulana yake yupo na picha ya Hamisa Mobetto. See you next time.